Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Team Zari.
Yep.
Team Zari wamechukua bwana ule ujumbe ambao ameuandika Nandy kwenda kwa wadada wote waliomcheka kwamba bwana sura yake kumbe ni mbovu, baada ya kuposti picha ambayo haina makeup wala haina filter.
Okay. Okay. Sawa sawa. Wanamcheka mdada ambaye ana pesa zake.
Wakasema Nandy bwana akaja akawajibu hawa wadada kwa kusema kwamba msiangalie sura, angalieni pesa, pumbavu nye.
Angalia pesa. Na nini nyewe wanawake?
Anasema nimeposti picha makusudi tu uone wanawake walivyo wachawi, utasikia kumbe ndivyo ulivyo. Kama wakujui vile, ndo picha ya kwanza wamekuona. Tafuteni hela. Unataka kwamba unatakiwa useme kumbe ndo hela ulizonazo hizo na sio kujaji sura. Anasema upuuzi mtupu, madem bwana, mimi bora niwe mbaya ila niwe na hela. Chai
Pesa kwanza.
Nandy huyo na Dela huyo anasema mimi ni bora
Nandela. Kwamba niwe mbaya lakini pesa niwe nayo.
chalala niwe nayo, chalanga niwe nayo.
Chambi ziwepo. Na ni kitu kizuri sana na ni kujiamini zaidi kwamba watu wanakuongea si ni nini, lakini pesa yeye anayo. Uhakika wa kula upo. Uhakika wa kufanya kitu fulani anao. Yaani unajua zile nyinyi ndio unabaki tu mnakuwa na makasiriko yenu, maumivu yenu yanawasumbua, lakini yeye maisha yapo kama kawaida.
Yuko good good.
Safi na salama.
E bwana, sasa Nandy baada ya kuandika hivyo, Team Zari wakaona ule ujumbe, wakaja wakaposti alafu na kumvaa Hamisa.
Dada watu maskini wa Mungu kwaliko. Ashakuwa ni mtu wa kujiuma kila siku. Maana wanamzungumzia kiasi kwamba yani hana hata muda wa kupumua huyo mdada. Ndio hivyo, ni sehemu ya maisha, atafanya nini? Ashakubali kuwa star. Unaambiwa hizo ni gharama za kuwa star. Umaarufu una gharama yake na gharama zake ni kama hizo. Acha aendelee kupitia wakati mgumu.
Zari Nation hapa ameposti ujumbe anakuja na kusema subutu, hawawezi posti picha za hivi hata siku moja. Wenzako lazima wafanye photoshoot, waoneshe mpaka mstari wa ikweta, waonyeshe bumunda, just for the gram to impress people from abroad. And of course the location is your hotel.
Hatari sana kwamba wenyewe hawawezi
Wanataka photoshoot
mpaka wanaonyesha na mstari wa ikweta. Juzi hiyo ile jinsi vile imebana ile nani nguo ya mwanadada Hamisa Mobetto, bumda si ile maumbile imejaa.
ndo jamani, waoneshe bumunda. Maana nini?
Bumda si ni andazi. Ni kama andazi fulani.
Wowowo.
Kwa
Bumunda ni wowowo.
sio nani ni Hamisa Mobetto hapo ile juzi alikuwa na walipokuwa na mchamba pametunda jamani, kama bumunda, kama bumunda. Au kavaa pedi. Mbona sielewi? Mbona pamekaa hivyo?
Watu jamani.
Umeona? Kwa hiyo wasema kwamba ili kuweza kuwafurahisha watu wa nje wa mbali ambao kina Likilozee, na of course wanafanya hivyo, lakini location zao zinakuwa zinasema wapi? Sio kwao, mahotelini. Hoteli wapi? Cape Verde. Hapana, Hamisa ana kazi kwenye hii group hili. Kama ni kumdiscuss wanajua.
Huyu anasema kwamba hawawezi kukoma kuedit photoshoot from January to December just to seduce men on Instagram and draw them closer. Jamani, so that they can have a taste of their dish.
Mtari sana TEAM ZARI. Wanakuambia hawawezi kuacha, na kazi yao ni kufanya hivyo kuweza kupata wanaume na kuwajaribu, je, uko vizuri? Jamani, kwa yote haya ni Hamisa Mobetto. Hivi Hamisa hivi, unajua hata ingekuwa hata inajulikana kwamba Hamisa ndo kazi yake anaoifanyaga hivi kidunia, inajulikana ni Hamisa anafanya kazi. Lakini Hamisa ni mfanyabiashara.
Yeah.
Kwa sababu mimi ukiniuliza kaambia Hamisa ni nani? Nasema Hamisa ni modo, ni mtu wa fashion, ni mwimbaji, ni actress, ni yani ana vipaji pia, ni mjasiriamali, ni ambassador makampuni tofauti, ni balozi wa uhamasishaji ulipaji kodi Tanzania.
Ambassador.
Anajulikana mpaka kule vijijini. Akifika pale Hamisa akajitambulisha, mimi nimetokea Wizara ya Fedha. Anasema okay, nani? Balozi wa uhamasishaji ulipaji kodi nchini. So okay, kumbe ni wewe. Anajulikana, lakini TEAM ZARI wenyewe wanamchukulia ni mwanamke ambaye ana Ana zile sifa mbaya mbaya na wanakuwa wanaziweka. Wanasahau kwamba yeye ni ana Mobeto Kids Corner, ana Mobeto Stylish, ana Mobeto si nini, ana vitu vingi ambavyo ni vizuri zaidi ya hicho anachokifikiria wao kwamba Hamisa akiposti picha anatafuta bwana. Sasa ni muda wa kudanga, nitafutie madanga.
Sema sometime hawaache ongee.
Ya, ndio maana hata yeye huwa wajibu kwa sababu anajua nyie mnajifurahisha, mnaongea hivyo, mnanitukana kujifurahisha nafsi zenu. Lakini mimi Mungu mimi, yani yeye na Mungu wake ndo anajua Hamisa ni aina gani.
Ndio.
Yaani Hamisa anajijua mimi ni wa aina gani na Mungu anajua mimi ni wa aina gani.
Kweli.
Kwa hiyo nyie mtabaki mnamuongea msema kwamba jamaa ana roho mbaya, lakini yeye anajijua huenda ana roho mbaya, Mungu anakuwa anajua kwamba huyu kweli of course anachokiongea kijana uko sahihi. Huyu binti ni ana roho mbaya sana. Huyu ni Mwenyezi Mungu anakuwa anajua.
Kweli.
Kwa hiyo Hamisa wanaomsema kwamba si ni mdangaji, ni mnini, mnasema nyie, lakini yeye na Mungu wake ndo anajua.
Yuko busy.
Na hata kama
Mafanikio ndio maana nikasema kwamba wanaomsema vibaya Hamisa ndo hao hao wanaomsababisha baraka zake zinapanda.
zinazidi kuongezeka ili kwa approve watu
Ni kwa sababu hata Mungu anasema kwamba muombee adui yako aishi siku nyingi ili aone.
maisha siku nyingi, baraka zako watakazobarikiwa na Mwenyezi Mungu
Kwa hiyo nyie si mzari mnaweza msifa sasa hivi.
mpaka mje muone,
Sio kwamba nyie ni wema sana. Kumbe nyie mnatakiwa muishi ili muone.
muone mafanikio ili mwaibike one day mwasema
Unajua sometimes mtu unakuta afi. Sio kwamba wewe ni mwema sana.
Sana sana eti Mungu akupenda sana, ila tu anataka kwa sababu ya roho yako uliyokuwa nayo ya kuongea wenzako vibaya, Mungu anakupush sana ili uje uone uaibike siku moja.
Ni kwamba wewe ni
Ai, dunia nimejifunza tuishi kwa kuheshimiana, ili uwe ushuhuda kwa watu wengine wabadilike ile tabia. Mungu alikuwa anawatumia watu ambao ni watu ambao wana roho mbaya, magaidi, ndio anawatumia kuweza kubadilisha mtu fulani. Paulo, ukisoma Paulo yule ni mtu Mungu alimtumia kuweza kuwa mtu mwema ili watu wajifundishe, kwa sababu alikuwa ni kama jambazi yule. Alikuwa anaingia kama kanisani anaua watu, lakini Mungu akamchukua yule yule ambaye alikuwa ni jambazi. Nikimchukua huyu akaanza kuhubiri neno la Mungu, watu wasema kama na ile jambazi limekuwa hivi, amekuwa mwema, basi kweli Mungu yupo ili aweze kuokoa.
akabadilika. Kweli. Yasa kwamba filters in the fuck zone ndo zao. But Nandy is really.
Kwa maana yake yani na TEAM ZARI wenyewe anamkupa Nandy, of course anaga kosa na TEAM ZARI wenyewe wanamsifiaga tu yani. Zuchu, Nandy, yani wenyewe wanapenda mtu ambaye hana maskendo skendo nini, yani zile fresh.
Sio mhangaikaji.
Lakini ukijisikia tu anapita pita hivi, tayari umeingia kwenye kikaango. Hasa ujikute na upo karibu hata na papa, unamuita wenyewe papa Baba Tifa.
Yasa kwamba but she is damn bright. Kwa sababu kwamba it's the caption for me. Sasa kwamba why simply amazing. Kwa sababu kwamba mbona mzuri sana tu hata bila kujipodoa. Cha msingi mwanamke kujiamini na kupenda sana dada. Wewe ni mzuri pia. Sasa kwamba huyu amemisi kuongelewa. Nani ajui hilo?
Nani?
Nandy.